Bana, mashirikisho mbalimbali licha ya kuwa yameghairisha ligi na ligi kubwa tano duniani pia zikiwa zimeghairishwa, lakini karibu ni kufahamishe nchi pekee ambayo mechi zinaendelea kama kawaida, ligi inaendelea kama kawaida licha ya kuwa kuna janga hili la virusi vya CORONA. Karibu ni kufahamishe ni nchi gani. Time ya Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Idmula, nguvu ya kutosha imetoka kwa Uvunja Bei pamoja na DSTV, wanakuambia jiongeze tu kuongezee subscribe hapo chini uweze kuwa mtu wa kwanza kupata story yote ambayo tutakuwa tumekusogezea. Bwana, huko nchini Belarus ndio nchi pekee katika bara la Ulaya ambazo mechi zinachezwa kama kawaida licha ya kuwa kuna janga hili la virusi vya CORONA. Ndio nchi pekee Ulaya ambayo mechi zinachezwa kama ilivyo ada bwana, kama ilivyopangwa kufuatia janga hili la virusi vya CORONA. Hebu jiulize hapo mwanamichezo, ligi tano bora zimeghairishwa, ligi kubwa ya mabingwa barani Ulaya imeghairishwa, Champions League, lakini pia michuano ya Euro imeghairishwa, lakini pia michuano ya Olympic imeghairishwa mpaka hapo mwaka 2021. Huko Belarus watu wanaendelea na soka kama kawaida. Wale ambao mlikuwa mnataka kubeti mkasema nini, mnaweza mkaenda kwenye ligi ya Belarus alafu mkafanya mambo yenu, maana mmesema kwamba ligi zimefungiwa sasa hivi watu hawabeti na nini. Basi sogeni huko nchini Belarus na muweze kujipatia pesa zenu bwana, wale ambao wanabeti. Mimi sifahamu kuna nini kwenye nchi hii, lakini ndio hivyo bwana, Belarus ligi inaendelea kama kawaida, na leo saa 10 watu wanaingia dimbani kukiwasha, na mashabiki bwana wa klabu hizi ni tabu tupu kweli kweli. Basi wakiingia dimbani matumbo yao wazi, yani kinachafuka kweli hapo uwanjani. Hebu niambie kwenye uwanja wa comment nini ambacho unakiangalia, ni kwamba wanajiamini kwamba maambukizi hayawezi kutokea au la? Kwa sababu katika nchi ya Italia mchezo kati ya Valencia pamoja na Atalanta kulikuwa na maambukizi zaidi ya 40,000 kwa mashabiki na wale ambao wote walihudhuria katika uwanja huo huko nchini Italia. Sasa je, huko nchini Belarus kuna nini mwanamichezo? Niambie kwenye uwanja wa comment, naweza kupita nao hapo baadaye. Nimekufahamisha kupitia Sports ya SamMisago TV. Mimi naitwa Eid Mola, see you next time.